Majimaji Selebuka hoye! Niwashukuru sana walioshiriki katika mpira, niwashukuru na niwapongeze wale ambao wameshinda na kupata zawadi. Huu ni mwanzo tu, wala sio mwisho. Huu ni mwanzo tu, inabidi muongeze juhudi ili kuweza kupata zawadi mara zote na mara nyingi zaidi. Wale ambao wamekosa zawadi msimu huu wajipange msimu ujao, na msimu ujao utakuwa na ushindani mkubwa kuliko huu, kwa sababu kila kitu kitaongezeka. Wale ambao wamepata fursa kuwa wachezaji bora tuwapongeze zaidi, kwa sababu vipaji vyao vimeonekana.
Za mpira wa miguu tuna timu ya Majimaji. Mara zote Majimaji wakifanya usajili wanachukua wachezaji kutoka nje ya mkoa wa Ruvuma, na hii ni kuamini tu kwamba wale wanaotokea Dar es Salaam, wale wanaotokea Morogoro na mikoa mingine ndio wanaoweza kusakata kabumbu kuliko wale wanaotokea Songea. Lakini ninyi ni mashahidi, kupitia tamasha hili mwaka huu timu ya wavulana ya mpira wa miguu iliyokwenda kwenye mashindano ya UMISETA kule Mtwara iliibuka kidedea na kubeba kombe kwa UMISETA, na nusu ya wachezaji wake wote walichaguliwa kwenda kuunda timu ya taifa ya vijana chini ya miaka 20 ya mpira wa miguu. Kwa hiyo huo ni ushahidi tosha kabisa kwamba kupitia Majimaji Selebuka tunaibua vipaji ambavyo tunaweza kuvitumia katika timu zetu za Majimaji na timu zingine kama Mlale FC na zingine ambazo zinashindana katika ligi daraja la kwanza. Na kama tutatumia vijana wetu, vijana watacheza kwa uzalendo, lakini gharama ya kuwatunza itakuwa ndogo kwa sababu wanatoka katika mazingira yetu. Na naamini wale viongozi wa timu za Majimaji na Mlale ambao wanatarajia mwaka huu msimu wa mpira wa miguu ukianza waweze kupambana kwa ajili ya kurudisha timu katika ligi kuu, basi waje wachukue wachezaji katika maeneo hapa ambako wanashindanisha vipaji mbalimbali waweze kuwatumia katika timu zao.
Sawa, chanza kujitambulisha.
Kwa jina mimi naitwa Julian Marcussen. Watu wengi wananifahamu kama Professor Julian. Natoka Marekani, jimbo la Michigan ambako ninafundisha, na ni mwakilishi mmoja katika NGO ya Somi, na nimefurahi kuona kwamba tamasha la Majimaji Selebuka la mwaka 2019 limeanza vizuri. Tumeingia msimu wa 5 sasa na tunaona kwamba idadi ya watu wameongezeka. Tumeboresha mambo mbalimbali katika masuala ya riadha, tumeongeza hizi mbio za ndani ya uwanja na tumeshirikisha wanafunzi wengi na vijana wengi, ndio wananifurahisha sana.
Huyo ni Daudi Robert avalishwa na medali yake, mshindi wa pili kushoto. Huyo ni Bushiri Ali, naye anavalishwa na medali yake. Na mshindi wetu wa kwanza, mshindi wa mwanzo ni Shija Mohamed kutoka Mashujaa shule ya msingi naye.
Mama umeshajulikana, hamna shida. Wow.
Yeye ametumia sekunde 14.56. Hapa kuna watu watavunja rekodi ya Usain Bolt, naona kabisa.